Okay, tungetamani kujua kuhusu wewe. Wewe ni nani?
Mimi kwa jina ninaitwa Joseph Msafiri Mbilu, ni mtoto wa pili katika familia yetu na umri wa miaka 23 sasa. Na nasoma katika chuo kikuu cha Silliman University ambacho kiko nchini Philippines. Na kwa sasa niko so to say mwaka wa 5, namalizia sasa semester ya mwisho.
Okay, fine. Umesema ni mtoto wa pili kwenye familia yenu. Familia yenu mpo wangapi?
Kwenye familia yetu sisi tupo watoto watatu, lakini complete kabisa tuko watano: baba, mama, wa kwanza ni dada anaitwa Sara, wa pili ni mimi, alafu watatu ni wa kiume pia ambaye anaitwa Jackson.
Okay, fine. Mbali na wewe kuwa wa pili katika wale watoto watatu, labda vipi image ya familia kwa wewe mwenyewe kuwa middle, imekaaje hapo?
Middle child au watoto wa katikati watajua ninachokiongelea. Ukiwa middle child unaonekana una responsibility, yani uko kila kitu kinakuwa centered kwa sababu uko at the center. Kwa hiyo uko half you have to have responsibilities, half you the last born unakuwa favored. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni idle, naweza nikasema hapo hivyo. Kwa hiyo mi naona image ni nzuri kuwa mtoto wa katikati, kwa hiyo focus haipo sana. Yeah.
Okay, mbali na kwamba kwa sasa upo Philippines kwenye kile chuo ambacho umeweza kuzungumza hapo, safari yako elimu ilianzia wapi?
Safari yangu ya elimu nilianza shule ya chekechea, nilianza chekechea tuseme ilikuwepo Mlalo kipindi hicho, baba alikuwepo Mlalo, na nilifanya chekechea kwa muda kama mwaka mmoja au miezi kadhaa, sikumbuki vizuri, lakini nilihamia Usambara Primary ambayo nilisoma pia kwa mwaka mmoja, lakini baada ya hapo tulihamia Ujerumani, nikasoma ile Grundschule wanaita, so ni primary school mpaka la 4 kuelekea la 5, na nilirudi Tanzania nikaendelea shule pale Arusha inaitwa St. Patrick ambayo ilikuwepo kule Arusha mjini, na nilisoma hapo kwa takriban mwaka mmoja, na baadaye nikahamia Usa River Academy ambayo iko Arusha maeneo ya Meru, na pale nikamaliza la 7, na baada ya hapo nikaenda form 1 Agape Junior Seminary kwa mwaka mmoja form 1, na baada ya hapo nilihama kutokana na uhamisho wa familia, tulihamia Tanga, nikasoma Livingstone Boys Seminary kwa kipindi chote mpaka kumaliza elimu ya form 4. Na baada ya hapo ndo baada ya form 4 tulipata tena uhamisho kuelekea Philippines. Na Philippines nilifanya senior high school, ni kama A level ya huku, ambayo nilifanya kwa takriban mwaka mmoja hivi. Kwa sababu kule madarasa yao yamepungua kidogo, sisi kwetu huku Tanzania ni mengi zaidi. Kwa hiyo kule niliweza kufanikiwa kufanya kwa mwaka mmoja, na nikaingia university ambayo nilichagua course ya mechanical engineering, ambayo ndio ilikuwa mainly my target tangia nikiwa katika level ya secondary school.
Okay, fine. Safari yako ya kielimu inaonekana kwamba umepita katika shule zilizo bora zaidi, lakini pia shule ambazo zina mafanikio makubwa, zimeweza kutoa watu wakubwa katika taifa hili la Tanzania, na sasa hivi pia upo Philippines kwenye chuo ambacho pia ni bora zaidi. Labda nini siri ya wewe katika masuala mazima ya hiyo high rate ambayo umepita ya shule?
Siri ni unajua, ukiwa mtoto wa kwenye sekta ya watumishi, watumishi huwa hawakai sana sehemu moja, ambao ni watoto wachungaji wanaweza wakaelewa ninachomaanisha. Huwa tunakuwa na movements. Kwa hiyo hizo movements zimenipa opportunities za ku experience sehemu nyingi na shule nyingi. Kwa hiyo zote hizo shule nilizozitaja ambazo nimepita ni kutokana na opportunities ambazo zimepatikana kwa kutokana na utumishi wa wazazi.
Okay, fine. And baada ya kuweza kulifanya hilo na kuweza kukutana na hizo fursa za hapa na pale, kila safari inakuwa na milima na mabonde. Labda ni milima ipi na mabonde yapi ambayo umepitia katika safari yako ya kitaaluma?
Milima na mabonde ipo tu. Tuseme katika mazingira ya kusoma kuna failing na kuna succeeding. Huwezi ukawa na faulu tu kila siku. Kwa hiyo nadhani changamoto ni zile zile. Today you do good, the next day you do bad, lakini unapata courage ukifanya, ukikosea unaamka tena. Kwa hiyo you always unatakiwa uwe unaji-encourage mwenyewe kwamba ukianguka kuna kusimama. Kwa hiyo ndo mwendo ambao naenda nao mimi. Mi naamini katika ukifail ndo mwanzo wa kufaulu kwangu mimi, ndo always my slogan ambayo nimejiwekea kichwani.
Have you ever been disappointed by yourself?
No. Sijawahi kuwa disappointed na mi mwenyewe kwa kweli katika maisha. Mi na live to the expectation kwamba maisha ni right now, the present is life. Kwa hiyo you always have to live katika expectation kwamba you make right now, although you have to focus by the future, unatakiwa unaandaa your future, lakini disappointment comes with failure, but if you know that failure is the source of success, why should it be like a sort of like a judgment to you? Kwa hiyo mimi siwi judged kutokana na mwenyewe, yani sijihukumu kwa lolote, japo sometimes you unakuwa katika mazingira ambayo uko unaona kabisa hapa, hapa ni I'm down, lakini at the end of the day unatakiwa unajipush kwamba I have to go through this and it's meant for me to go through this. Really, it's like a lesson. Every day in a lifetime, it's a lesson.
Okay, fine. And every man identified by his principles. What's your main principle on your life?
My principle of life is self-determination. So I really stay focused. I really check my surrounding, and yeah, as long as I don't really depend on my surrounding. Mimi sio mtu ambaye ninachukua sana maneno kutoka nje. Sihitaji sana kwamba motivation kutoka kwa outside. My own environment, mimi mwenyewe ndo motivation ya kwangu mimi mwenyewe, na mimi mwenyewe ndio ambaye nahusika katika kujijenga mwenyewe. Kwa hiyo kiukweli sina any surrounding ambayo sipendi kuwa intimidated by other words. Mimi mwenyewe najua kwamba oh, this step is wrong, na kweli I know it's wrong. Kwa hiyo ndio jinsi nilivyokuwa naishi hivyo.
Fine. Umezungumzia habari nzima ya self determination kwamba ndo your main principle as a man, right?
Yeah.
Na tunarejea sasa kuona kwamba kipindi Dr. Msafiri Joseph Mbilu ambaye ni baba askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki right now anapewa ile fimbo ya kuweza kuongoza Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, ulikuwa abroad. Ulilipokeaje hilo kuona familia inakuja kwenye kusimikwa kwa baba kuwa askofu wa dayosisi hii na ukiwa upo abroad?
It's a blessing. Unajua katika mazingira kama hayo mimi utumishi siwezi kuingilia huko, japokuwa I'm a part of it kama mtoto, lakini mimi ninachokiangalia ni kwamba it's a blessing. Anything ambacho kina involve hasa baba kwa sababu ya career yake ni naichukulia tofauti sana. Kwa hiyo mimi sio opportunity. Unajua sisi, mimi hapa nikifanikiwa labda nikawekwa kwenye rank fulani kutokana na my situation and my surrounding na vitu ambavyo mimi na target ni opportunities, lakini vitu ambavyo vinakuja kwa watumishi hawa ni blessings. Kwa hiyo mi I took it as a blessing na kwamba yeah, it's part of his mission, kwa sababu wao wanaishi kwa kuhudumia watu, ni watu ambao wanaishi kwa ajili ya watu, hawaishi kwa ajili ya mimi mwenyewe. Mimi binafsi naishi kwa ajili ya kutengeneza mazingira yangu na familia yangu ili tuishi vizuri, lakini wao ni watu ambao wanatakiwa kurepresent watu. Mimi nilishakubali kwamba baba yangu sio baba wa kwangu mimi peke yangu, ni baba wa watu wengi. Kwa hiyo mimi yeah, nimelipokea kwa Namna hiyo kwamba oh, it's a blessing. So I was of course happy for it. Nimefurahia kwamba oh, it's another blessing kwa sababu yeah, ni hatua nyingine ya maisha ambayo mtu wa dini ambaye amefikia. Kwa hiyo nilikuwa too excited to see what's coming na kuona kwa katika hiyo, maana tumepita katika hatua nyingi na kuona kwamba hiyo hatua ambayo imemfikia baba itakuwaje. Kwa hiyo I'm still learning na bado ninazidi kuendelea kuona jinsi inavyokuwa ya.
Hiyo ni habari nzima ya kuweza kuchagiza. Jose, we have seen kwenye vyombo vya habari mbalimbali kutokana na mafanikio ambayo umeyapata kwenye chuo kikubwa ambacho unasoma sasa hivi. Lakini umesema upo semester ya mwisho, unaelekea kumaliza. Kabla ya kumaliza umepata mafanikio hayo ambayo tunatamani kuweza kuyajua leo hii tunapozungumza na wewe. Labda ungetuambia kwamba ni mafanikio yapi ambayo mimi nayajua, lakini kuna mtu ambaye sasa hivi anatazama ama anafuatilia hajui kile ambacho umekipata. Tunatamani kujua kwamba ni mafanikio yapi na yamechagizwa na kitu gani mpaka kuja kuyapata mafanikio hayo.
Basically ni pale kuna organization pale katika chuo chetu, maana ni watu ambao wanasoma kutoka nchi mbalimbali na ya nchi mojawapo tupo wa Tanzania pale baadhi, kuna watu kutoka Marekani, kuna watu kutoka I think India, kuna watu kutoka Indonesia, kuna watu kutoka Japan, China. Kwa hiyo kuna watu wa international mbalimbali. Sasa kwa ajili hiyo ili shule ikafungua ofisi ya international students ili kuweza kuwahudumia, kwa sababu ni watu ambao hawajazoea culture ya pale, kwa hiyo wanahitaji mwongozo, kwa hiyo wakafungua international office. Kwa hiyo yeah, through the international office pia kuna shule mbalimbali kule ambako pia international students wanasoma na wana yeah, international offices and their own community of international students. Sasa nationwide kuna pia organ ambayo inahusika na international students around the Philippines, kwamba kila shule kuwepo na nguzo ambayo hiyo nguzo ndo wanaita PIFUA, ambayo ni Philippine International Friends Understanding Association. Ya hiyo organization ndo ambayo inahusika na kumonitor kwamba shule zina care vipi international students according to their performances, how they live, how they adapt the culture kwenye nchi ngeni. Kwa hiyo yeah, na hiyo organization ilianza miaka 1952, ina muda sasa. Kwa hiyo yeah, imekuwa ikihudumia wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali na kuwa kama main standing organ ya nchi nzima.
Okay, kwa hiyo hiyo ambayo imeanzishwa kwa ajili ya swala hilo ndio imekupa haya mafanikio. Sasa tunatamani kujua kwamba katika wale wanafunzi watatu waliofanya vyema katika hiyo kitu ambayo imeanzishwa, wewe umeweza kuliwakilisha bara la Afrika peke yako ukiwa ndo icon kutokea Afrika ambayo umechukua ile respect wa pili.
Tuko wawili wa Afrika, ndio.
Mlikuwa wawili wa Afrika, si ndio? Yes, imekuwa wawili. Kuwa wawili ni kwamba ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, you are the one. Sawa.
Yeah.
Ulipokeaje kuweza kuona kwamba unaiwakilisha vyema Afrika Mashariki na Kati katika nafasi ile ambayo umeweza kuichukua wewe, ikiwa ni tumaini langu kwamba mpo ama mlikuwa wengi ambao mnasoma katika chuo kile ambao pia wanatokea ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati?
Kwanza ile organization inafanya different activities ikiwemo na yeah, kama kushindanisha shule mbalimbali katika international students ili kupata the most outstanding international students in the Philippines. Na kwa kuanza hapo wanatuma vigezo. Kuna vigezo ambavyo vinatumwa mashuleni kwenye vyuo mbalimbali, vigezo vikiwemo jinsi ya ufaulu wako, leadership qualities, pia katika international students, je, una involve vipi katika kuwasaidia international wenzako, maana it's not just based kwenye education only, it's based on how your international students, je, unajirepresent vipi na unarepresent vipi culture yako katika nchi ngeni. Kwa hiyo kuna vitu vingi, criteria vingi nyingi ambazo wanaziangalia, ambazo chuo ndio inatakiwa iangalie na kumtafuta mwanafunzi mmoja ambaye anaweza akawa na hivyo vigezo ili kwa ajili ya kurepresent chuo. Na Yeah, kwa neema ya Mungu mimi mwenyewe siwezi nikasema kwa sijui, kwa sababu wapo wanafunzi wengi, tuko international students more than 150, na yeah, international office ikaona kwamba it's wise kunichagua mimi na wakanichagua, na mi nikafanya ambacho I was supposed to do, na nimefanya kwa jitihada nikiwa kwamba natakiwa nifanye hiki kitu, lakini kiukweli ilikuwa sina any involvement kwamba oh, I'm gonna win this. Hapana, nimefanya kwa kuwa yeah, nimepewa, japokuwa I had the determination kwa sababu sikutaka kuiangusha shule. Kwa hiyo nilifanya very in a way kwamba I did my best kwamba ikitokea imepatikana katika hao three most outstanding international students, na hiyo haina nafasi tuseme three wote tuko the same, haina ranking katika hao three. Na nikasema yeah, ikiwa opportunity, if it's God's will then it will be. Kwa hiyo mi nilishiriki tu kwa kadri ya uwezo wangu, yeah, na kulikuwepo yeah, na criteria hizo zilivyofuatwa. Kwa hiyo tukaenda, tulisafiri katika mji mwingine kabisa, chuo kilitusafirisha na ndio ikafanyika hiyo contest ya kutafuta all three most outstanding students, na yeah, kwa bahati nzuri, kwa neema ya Mungu niliweza kuwepo katika hao watu watatu ambao ni the three most outstanding students in the Philippines.
Sawa, hongera na pole, maana ushindani una matokeo mawili, aidha kupata ama kukosa, lakini jambo la msingi zaidi ya kumshukuru Mungu ni kwamba ulipata nafasi hiyo. Sawa. Kutokana na ushindi huu ambao uliupata, tuliona kuna vyombo mbalimbali viliweza kupublish kile kitu ambacho kimeweza kutokea kwako, kwa mafanikio ambayo mliyapata, kusema kwamba Afrika mmekuwa wawili, lakini licha kuwa wawili ni kwamba ina maana huyo mwenzako mwingine wa hilo taifa, sijui kama ni taifa lipi, utaniambia hapo.
Nigeria.
Nigeria. Ndio. Sasa kama huyo mwenzio ni Nigeria na yeye ni Tanzania, alafu mkawa mmeingia hapo, ina maana kwa mantikio vyombo vyenu vya habari kutoka mataifa yenu Nigeria na Tanzania, kwa mantikio vilipata pia feedback ya kile ambacho mlikuwa mnakifanya pale. Labda mshapokea yaani wakati imetokea hiyo, mmepokea pongezi zote kutokea nchini?
Kiukweli hivyo vyombo tuseme kuona inategemea na involvement ya vyombo pia na nchi mbalimbali. Philippines kiukweli, kiupande wa Tanzania, labda Nigeria mwenzangu, maana sijafuatilia sana, labda wao wamepublish kule kwa sababu wa Nigeria wapo sehemu nyingi nyingi, lakini Tanzania kule kiukweli hatupo wengi, wa Tanzania huwezi ukakuta wengi. Kwa hiyo hata vyombo yani kufuatilia kwamba kule kuna vitu mtu anaendeleaje kule sio rahisi. Mimi ilikuwa tu posted kutokana na chuo ambayo chuo changu kilipost kwenye website yake na pamoja na publish nyingine kama Facebook and probably Twitter and all that. Na of course nilishare mimi kwenye Facebook page yangu na nilishare na familia. Kwa hiyo kutokana na hizo shares ndo information ilipofika huku Tanzania, lakini sio kwamba kuna chombo chochote main cha Tanzania ambacho kilihusika kuleta any information huku, hapana. Ni kutokana tu na how we know each other na yeah, ni watu wa karibu na yeah, labda watu wa karibu ameona kwa mtu wa karibu, kwa hiyo imesambaa kwa namna hiyo hapo.
Okay, two of you representing Africa, one from Nigeria and you from Tanzania. Alright. Baada ya kuweza kuingia katika kategoria hiyo na kuweza kuibuka nyie wawili washindi kutokea Afrika, labda mahusiano yenu sasa baada ya ushindi huo yalikuwaje? Mlizidi kuwa karibu ama mlikuwa karibu pia kabla ya hilo?
Mwanzoni tulikutana na watu ambao kwanza tulikuwa watatu, most three outstanding students, wawili bahati nzuri tutokea bara la Afrika na mmoja ni Mrussia. Yeah, na hatukuwa tunafahamiana kiukweli, tumeenda kufahamiana pale na ndio baada ya hapo we became friends kwa sababu we were awarded and yeah, we just keep in touch. Yeah, tunaangaliana hali hivyo na labda in the future we can, yeah, tumesha ndo hapo unavyokutana na watu, na main pia purpose ya hiyo organization pia ni kukutanisha watu, international students, how are we growing as a community, kwamba kubuild An empire ambacho tunaweza tuka rely on, kwa sababu ukiwa kwenye nchi ngeni kuna changamoto nyingi, lakini wapi utakimbilia ndo mainly hiyo hapo. Kwa hiyo hiyo pia kukutana na watu, na sio yeye peke yake, nimeweza kukutana na international students wengi wengi tu ambao walikuwepo pale, na yeah, cha muhimu ni ile kujenga one community of international students in the Philippines.
Okay, baada ya hilo, baada ya kuweza kuona kwamba mshafanikisha lile pale, tuzungumzie upande wa taifa ama mataifa yenu nyinyi wawili wa Afrika katika kuweza kupewa pongezi na mataifa haya, familia ilipokeaje swala la wewe kuweza kuingia katika hiyo na kuweza kushinda?
Kiukweli ilipokelewa kwa furaha, familia ilipokea kwa furaha kubwa. Ukiacha familia tu, chuo, maana mimi nilikuwa nawakilisha chuo, kwa hiyo sio kwamba naangalia watu, nawakilisha organization kama chuo, kwa hiyo kinathamini na kinategemea kwamba niweze kuwakilisha kama chuo, maana pia ni advantage ya chuo. Kwa hiyo chuo pia kilichukua hiyo kwa uzito mkubwa na ya walifurahi sana watu, lakini familia ilifurahi zaidi kwa kuwa ndio ni mafanikio ambayo sio ya kwangu peke yangu, lakini ni ya familia kiujumla. Kwa hiyo ndio, of course walichukulia kwa furaha kubwa sana.
Sawa, hongera sana na asante kwa kuweza kufanya makubwa na mazuri, lakini pia tumshukuru Mungu kwa hilo. Right. Nani role model wako katika maisha ya ujumla?
Role model? Bro, unaniweka kwenye situation.
Yaani mtu ambaye anaweza akawa labda unasema labda baba yangu ndo role model wangu.
Of course, but alright.
Yeah.
Role model wangu kikweli ni it's my family, especially yeah, my dad na mama, jinsi wanavyo handle maisha. Nimekuwa katika nyumba hii na wao of course ndo ambao wanajua jinsi ambavyo maisha sisi tulivyokuwa tunaishi. Kweli unaona kabisa kwamba wow, this is the way that I want in the future also to live. Maybe not in the same roots, lakini the same aspect, kwamba kuna aspects fulani hivi ambazo I really admire. Na yeah, role models for sure are my parents, na wao ndo ambao wamefanya mpaka nimefika hapa. Bila wao nisingeweza kufika hata hatua hii. Namtanguliza Mungu, lakini baada ya Mungu ni my parents for sure. Kwa hiyo those are like my big role models.
Okay. Dada Sara baada ya kuweza kumaliza kule Wuhan ameweza kurejea nchini na yupo tayari kuweza kutumika katika taifa la baba na mama Tanzania. Ukimaliza chuo ukapewa fursa ya kuweza kubaki Philippines ama ukapewa option ya kubaki Philippines au urudi Tanzania, utachagua ipi?
Inategemea kwa sababu hapa ni ngazi ambayo nimefikia, lakini kama nitabaki kupata kitu ambacho nyumbani nitapata advantage ya kukua katika labda environment ya kuniweza kukua naweza kusemaje,
Taaluma zaidi.
kitaaluma, lakini pia kiujuzi na vyote, ningeweza kuchagua kule ili nitakaporudi sasa nakuja na full package, nisirudi nusu nusu, kwamba ukija sasa naweza nikasema haya, mi natamani nitumikie taifa nikarudi hapa, lakini ningeweza kupata opportunity nyingine ya kuweza kwenda higher zaidi ili nikirudi nina uwezo wa kweli kulitumikia taifa langu kwa nyanja pana zaidi kuliko ambavyo ningerudi mapema na ningeweza kutumikia labda sehemu engo ambayo ni ndogo. Kwa hiyo inategemea kweli na opportunity ambayo inakuja, kama itani benefit kwamba in the future naweza nikaitumikia nchi yangu na kufanya anything ambacho kinaweza kawa maendeleo zaidi, nitatumia hiyo fursa. At the end of the day unaangalia, je, mbele kuna nini ambacho kinaweza kikasaidia. Lakini kurudi ni moja ya vitu vya muhimu, sio kwamba ni fursa ya mimi kubaki huko au kuendelea huko kuenjoy labda kusema kwa namna hiyo, no. Zaidi ni fursa ambayo itatokea ambayo inaweza ikanisaidia kuweza kusaidia kwa zaidi na kwa nyanja pana zaidi nchi yangu.
Sawa, ushawahi kuwiwa kuingia kwenye career ya baba?
Hmm?
Ushawahi kuwiwa kuingia kwenye career ya baba ya huduma ya kidini?
Kiukweli mimi ninachoamini katika familia, Hamwezi wote mkawa madaktari, hiyo familia itakuwa ni there's no advantage in that family, there's no any, hamna, sijui nisemeje, lakini advantage hamna. Lakini kwenye familia mkiwepo watu wa aina nyingi, mkiwepo kuna daktari, sijui kuna mtu, kuna pastor, kuna mwalimu, kuna engineer, sijui kuna mtu labda businessman. Hiyo hapo ina create, kwa sababu mme create ni sawa sawa na kuwa na nchi nzima, maana nchi nzima haiwezi kawa wote na wakulima tu. Kuna watu ambao wanajiunga kwenye biashara ili waweze kusaidia hayo mazao kuyauza. Kuna watu ambao watafungua maduka ili hayo mazao yachakatwe ili yauze. Kwa hiyo familia ikiwa ina watu wa nyanja nyingi, mnaweza mkatengeneza kitu kimoja katika familia na kuweza kuikuza zaidi kimafanikio familia. Yeah, na pia kiuwezo pia kushare ideas and yeah, different aspects of life and living.
Okay, kwa kumalizia, nini ambacho unaweza ukamwambia sasa yule ambaye sasa hivi anakusikia ama anakutazama, unamwambia nini kwa kumalizia?
Cha kuweza kumwambia mtu, don't let anybody look down on you. Always jua kwamba wewe unaweza. Usikubali kwamba mtu, usikubali maneno ya nje, yani mtu anakuambia kwamba wewe hapo yani wewe sikuoni kabisa, yani no. We determine, jiweke mwenyewe katika wewe unajua, wewe ndo unayejijua, hakuna mtu anayekujua hapa duniani, hakuna. Mtu anaweza akasema ni yule namjua, lakini no. Wewe hapo unajijua wewe mwenyewe. Be proud of yourself, of what you achieve, of anything inatakiwa, hata kama kikiwa kidogo tu, unatakiwa unakuwa proud of yourself na ku always push more na ku prove what wrong. Always prove the people wrong. Watu ambao wanafikiria uko hivi, lakini wewe unaonyesha kwamba oh no, I'm like this. Kwa hiyo that's always like a slogan of moving ambacho napenda kushauri watu. Usitegemee mazingira ya nje kwenye maisha yako. Always wewe hapo jidetermine na angalia mazingira ya nje. Mazingira yaanzie kwako afu ndo uweze kurelate na mazingira ya nje. Yeah.
Sawa, sisi tukushukuru sana Joseph na tukutakie majukumu mema, lakini next time if you get a chance, karibu sana tuendelee kuzungumza mengi na kufanya mengi kupitia sisi, na uwe na wakati mwema.
Asante.